Ambaye atakuwa polo.
Kitenge leo, uhoji kitenge kidogo.
Yaani turejeshe. Ngoja tutazungumza.
Kitenge, kitenge, leo uhojiwe wewe.
Kwa tupige kwanza
Leo uhojiwe wewe kitenge.
Baba wa sasa mtaanza kuchomeka mambo mengine hapa, tunazungumzia Sandaland. Kusema kweli tunampongeza Sandaland. Hii ni big big brand kusema kweli. Na big brand imekutana na TFF. Tunataka watu wavae, yani warejeshe ule uzalendo wa kuvaa jezi ya timu ya taifa. Na hii ingependeza hata zaidi, na nafikiri nitamwambia Mheshimiwa Waziri ipendeze hata zaidi siku zile za Ijumaa zile watu wanavaa casual, basi maofisi yale ya serikali watu wanaingia na jezi ya timu ya taifa, watumishi wa serikali kama ilivyo kwa nchini Afrika Kusini. Inapofika Ijumaa watu wanavaa jezi ya Bafana Bafana maofisini, inatengeneza uzalendo. Sasa leo tumeshuhudia mapinduzi makubwa, mabilions yamewekwa kwa ajili ya uzabuni wa timu ya taifa, jezi za timu ya taifa. Hii ni kubwa, hii ni ya kupongeza, na tunategemea mzabuni huyu ambaye ni Sandaland kufanya mapinduzi, manake kuleta jezi, lakini sio jezi tu, kuleta hata t-shirt, watu tunavaa zile polo t-shirt timu ya taifa yani, na tunakwenda kwenye AFCON, matracksuit manini, na aende mbali zaidi hata tai yale, tai ya timu ya taifa. Si unaona kuna waziri kama Mwigulu anavaa bendera ya timu, kwa hiyo itapendeza naye akivaa tai timu ya taifa. Kwa hiyo mimi naamini mapinduzi makubwa sasa yanaenda kufanyika katika kit za timu ya taifa. Tulikuwa tumechelewa sana, lakini si kuchelewa tu, naamini huu ndio wakati mwafaka kwa ajili ya mapinduzi haya ya timu ya taifa.
Ina maana gani? Mkataba wa miaka 5, bilioni 3, lakini pia timu ya taifa watakuwa wanapewa jezi bure kutokana na mkataba ambao haijawahi kutokea.
Ndio.
Hii ina maana gani?
Hii ni kubwa, hii ni kubwa. Kwanza kusema kweli hii ni kubwa, na hii ni kutokana na kazi kubwa ambayo TFF pia wanaifanya. Lazima jamani twende mbele na kurudi nyuma, tupongeze TFF. Wamekuwa wakisimamia vizuri timu yetu ya taifa, lakini si TFF peke yake, serikali iliyo juu, Mheshimiwa Rais mwenyewe umeona kabisa amekuwa serikali yake inalipa mpaka mwalimu wa timu ya taifa. Lakini kama hiyo itoshi, wizara ile ya michezo iko karibu muda wote. Leo hii usikii timu za taifa kukwama kwama kusafiri, serikali imekuwa ikitoa pesa kabisa. Kwa hiyo ni kubwa, serikali imejitambua, imeona jukumu lake ambalo linafaa kufanya, na mapinduzi ndio haya tunayaona leo. Tunaenda tena AFCON kwa mara nyingine, na nimemsikia waziri anasema katika mahojiano fulani anasema safari hii tunaenda kushindana, sio tena kushangaa shangaa tena. Safari hii ni kwenda kushindana. Unapangwa na magiant katika grupu yako ile, basi unapambana. Umeona Algeria pale kwao pale jasho limewatoka.
Kitenge, tumeona waziri amesema kwamba kuhusiana na wachezaji wa kigeni, amesema waache waje wachezaji wengi wa kigeni, wao ndio wanaleta changamoto kwa wachezaji wetu kufanya vizuri hususan kwenye national team wa taifa.
Ndio. Ndio.
Unaunga mkono kwa asilimia ngapi na yapi maoni yako?
Mimi naunga mkono kwa sababu wachezaji wa kigeni wanapokuja wanawachechemua, tumia neno kuchechemua wachezaji wetu, na wao wanaona huyu kwa nini huyu anani? Kwa hiyo wanaamka wachezaji wetu. Kwa hiyo ila wachezaji wa kigeni duniani kote huwezi kulizuia. Wewe unaona huko hata Saudia sasa hivi wanachukua wachezaji wanakwenda wa kigeni kibao, kina Ronaldo kina nani, lakini huko Ulaya ndio usiseme. Kwa hiyo hii inakuja kuwaamsha wachezaji wetu, na kusema kweli, na watumie nafasi hii wachezaji wetu kuwaona wageni wanapokuja, wasione kwamba wanakuja kuziba nafasi zao, watumie kwamba wanapokuja wageni basi iwafanye na wao kujituma zaidi. Kwa hiyo yeah.
Bwana Maulid, tumeona timu ya taifa inafuzu AFCON kwa mara ya pili chini ya utawala wa Wallace Karia, lakini mara ya tatu kwenye historia yetu.
Ndio.
Unazungumza utawala wa Wallace Karia kama ni utawala bora zaidi uliowahi kutokea kwenye mpira wa Tanzania. Kwako ni yapi?
Naam, ni utawala ambao umekuwa na utulivu. Unajua hapo nyuma tulikuwa tuna utulivu. Yaani unafahamu nyinyi TFF kabla ya kuwa TFF ilikuwa FAT, ilikuwa mgogoro kila siku, unaingia huku unaona mgogoro kati ya katibu mkuu wakati ule na mwenyekiti wa FAT, unaona migogoro, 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 maendeleo yakawa yanazorota. Kwa hiyo utulivu ule katika mpira na kuungwa mkono na serikali. Serikali imeweka miguu yote sasa katika michezo. Hii ndio imetufanya. Na hii sasa mtazoea, kwa sababu tunafunzwa AFCON hii, tutakwenda AFCON nyingine, sasa tutaanza ndoto sasa ya kucheza World Cup.
Washa.
Hiyo sasa unaona bwana, sisi tutakuwa wakubwa tena. Tutaizoea hii AFCON sasa, tutakuwa tunakwenda sasa mara Kwa mara.
Lakini Maulidi Kitenge, sababu wewe ni gwiji kwenye idara ya masuala ya utangazaji.
Ndio.
Simba na Yanga wanakwenda tarehe 16 kwenye mchezo wao mikubwa ya Vita Club. Una nini la kusema?
Mimi nazitakia kila la heri timu zetu. Naamini ni mechi muhimu sana. Young Africans watakuwa Kigali dhidi ya El Merreikh. Ni mechi kusema kweli ya kupata matokeo ili kwenda hatua inayofuatia. Simba pia watakuwa away dhidi ya Dynamo, Power Dynamos. Kwa hiyo mimi ninazitakia kila la heri na naamini timu zetu hizi hazitotuangusha. Zimefanya usajili mzuri zote. Kwa hiyo nimefurahi mashabiki, nimeona mashabiki wa Simba wamechangamkia ile kusafiri na mabasi kwenda kuunga mkono, lakini vile vile nimeona mashabiki wa Yanga wamechangamkia nafasi hii ya kwenda Kigali kuzipa support timu zetu. Kwa hiyo timu zetu zinaenda ugenini, lakini kama ziko nyumbani kwa sababu ya mashabiki ambao wanaenda kuisupport. Jamani, asanteni.
Minyama hii.